Kwa nini? Alafu Tandahimba si wanaume wa Tandahimba si tupo na Nanyamba pia tupo, si ndio? Tandahimba kuna miamba, Nanyamba kuna miamba, eh? Kwa nini yeye?
Mama
Endelea kupambana nayo, mbakiza 14 tu hapo. Zimbaki 4 tu.
Mungu ndiye kila kitu. Mungu ndiye kimbilio letu, na hicho unachokiendea ambacho leo tunakusanyika kwa ajili ya kukuaga ni mpango wa Mungu mwenyewe.
We mtarajiwa.
We. Hapa hapa kwanza, hakuna kwa kwenda, hapa hapa.
Imependeza haijapendeza? Awali ya yote, mimi ni washukuru ninyi nyote ambao mmetoa muda wenu.
Shughuli watu kula.
Sana.
Shughuli watu kula.
Shughuli kushughulika.
Ustazi ataonekana.
Mama tungekula hii tu. We mtarajiwa. Mtarajiwa we.
Sharifa.
Tunaenda ukumbini, wewe chelewa. Chelewa kulewa. Ndio saa hizi tunaenda ukumbini. Yaani sasa hivi hapa ndo tunaanza msafara kwenda ukumbini.
Ah, wewe. Umbelosha.
Boss.
Shughuli watu kula.
Sana.
Shughuli watu kula.
Shughuli kushughulika.
Ustazi ataonekana.
Mama tungekula hii tu.
Na pilau.
We mtarajiwa. Mtarajiwa we.
Sharifa.
Tunaenda ukumbini, wewe chelewa. Chelewa kulewa. Ndio saa hizi tunaenda ukumbini. Yaani sasa hivi hapa ndo tunaanza msafara kwenda ukumbini.
Ah, wewe. Umbelosha.
Boss.
Umeona?
Hakuna mwingine anataka kwenda.
Sana majirani, watani, vipenzi vya karibu kabisa vya familia na malkia wetu Orester, tujisikie tuko nyumbani. Waingereza wanasema feel at home@gmail.com, lakini utakapojisikia huko nyumbani, tafadhali usije kufanya fujo za nyumbani. Na kwenda kama ambavyo tumetaraji ama tumepanga kipindi cha miezi yote iliyopita. Unapoisikia sauti hii back to back, kuhakikisha mambo yanakwenda sambamba kabisa kama ambavyo tumepanga. Mwanakamati popote alipo yeyote na mwenyekiti huyo hapa, kuna balaa leo. Viti vya mbele upande wangu wa kulia ni
Dakika moja kuna nani? Dakika moja.
Sasa hii ngoja tusubiri afike. Ndio SMS.
Nikutumia?
Alafu tulituma majina matatu.
Mama wewe.
Hata sasa hivi
Nani? Kwa na hicho pale.
Nitiki na mimi nishaingia.
Pombe hizi sasa wanakunywa mtu anayesema
Pige kidogo sauti. Wazazi wa bibi harusi mtarajiwa wanatakiwa warudi nyuma, tuanze tafrija yetu kwa uzuri kabisa. Wakati huo kuingia, sisi wengine ndugu wageni waalikwa lazima tusimame. Lengo ni moja tu, kuhakikisha kwamba sherehe hii inaenda vizuri, inaanza vizuri na yetu the beautiful one, the one and only Queen Orester atakapokuwa anaingia ukumbini, wazazi wake
Mtu mzito sana. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mkuu.
Uanze na mimi bwana.
Diwani mtarajiwa.
2025 mimi
Twende baba, tayari washakuchukua.
na wale wazazi wa bibi harusi kuwashangilia kwa nderemo na vifijo, kwa moyo mmoja wa upendo na amani kabisa. DJ wangu DJ Kadogodogo, naomba uniletee wazazi.
Hapa nini na nini? Sasa watachukua angani kwa mikono. Hapa wanilambi ila.
Hapa hapa kwanza, hakuna kwa kwenda, hapa hapa. Wanasema wakutegemea kwa ukuu wa Mungu alifanya. Asante sana. Wazazi wamependeza na wajapendeza. Wazazi akamchaki. DJ wangu naomba warudishe tena kwa wimbo huo, wakachukue wazazi. Warudishe. Wana nguvu za kutosha kabisa. Mbele kidogo.
Namna hiyo. Twende. Wazazi wa bwana harusi mtarajiwa, karibuni sana. Njia iko wazi kwa ajili yenu wazazi. Wazazi wa bwana harusi mtarajiwa, twende. Shangwe. Hawa. Safi. Tuwapeleke sehemu ya kukaa. Tuwapeleke sehemu ya kukaa wazazi. Wakapumzike. Makofi na vigelegele havitoshi kabisa. Yes. Wakati huo wanakamati tufikishe vinywaji kwenye meza za wazazi. Wanakamati wa vinywaji. Asante. Wazazi wa bi harusi mtarajiwa, tuchukue nafasi kwenye gari la bi harusi mtarajiwa Queen Orester, tuwatoe wale maids, watu special kabisa, hatuwajui mimi na wewe. Malkia mwenyewe.
Eti nasubiriwa.
Haya.
Wana Nanyamba tunasimama wote. Leo kwako, kesho kwako, tunasimama wote.
Wamependeza. Wamependeza sana. Kwanza nikawa napata mashaka, ni mapacha ama nini? Wamekuja kwa step sawa, wamecheza kwa uzuri, wamevaa vazi sawa na wamependeza kweli kweli. Lakini malkia alipoingia kweli, kilichopo wazi hakijifichi kwa malkia mwenyewe, Queen Orester. Jiandae na swali la geography, Geography hapana, mathematics. Napenda sana namba. Naomba tuambie unajisikiaje usiku wa leo?
Najisikia faraja sana kwa leo, lakini nadhani baadaye kidogo faraja yangu itakuwa kubwa zaidi.
Makofi na vigelegele yatosha. Naomba nimkaribishe yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya sala fupi, mambo mengine yaweze kwenda uzuri kabisa. Aliandaliwa kwa ajili ya sala fupi, wanakamati tusiondoke, lakini wazazi naomba tukae chini, sasa upande wa biharusi kule tumesimama muda mrefu. DJ naomba uniletee bibi, tuanze na Mungu na tumalize na Mungu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Mungu Baba Mwenyezi, uliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote tunavyoviona na visivyoonekana, tunaomba baraka zako katika hafla hii ambapo tumekusanyika watu mbalimbali. Kwa hiyo baraka zako zitawale, neema yako uliyotuletea alipofufuka Yesu Kristo itawale, ili sherehe hii iweze kumalizika kwa amani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina takatifu, tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi,
Asante sana, hakika tumebarikiwa wote. Basi sherehe yetu imeshabarikiwa, basi ni wewe tu kuambia ndugu wageni waalikwa wajisikie wako nyumbani, lakini zile vurugu za nyumbani wasituletee tafadhali, wajisikie wako chini yako.
Habari za saizi, habari za saizi mabibi na mabwana, mbona mmepoa? Habari za saizi mabibi na mabwana. Awali ya yote mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini sitakuwa msemaji sana, ila niseme tu sherehe imefunguliwa rasmi. Karibuni sana.
Asante sana mwenyekiti. Twende. Hapo baadaye nitawaambia na hapa. Twende. Twende hapa. Twende. Twende wewe. Twende. Nawaachia wenyewe DJ. Sasa sikiliza, tulia pale, tulia pale. Sauti. Atufanyie utambulisho kwa ufupi na kwa uzuri. Ndugu zake, wazazi wake, rafiki zake na vipenzi vingine vyote isipokuwa upande wa bwana harusi mtarajiwa. Sisi hatuwajui na hatuhitaji kuwajua kwa wakati uliopo. Kazi kwako.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mwakisheni saizi tena melala au supu?
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuchukua nafasi hii kufanya utambulisho mfupi wa familia yangu. Naomba kuwatambulisha kwenu
Safi.
baba yangu mzazi na mama yangu, wote walipo, naomba wapungie mkono.
Bwana mama, makofi na vigelegele jamani.
Kuwatambulisha shangazi yangu na mjomba wangu ambao wamenilea tangu niko mdogo. Popote. Naomba pia kuwatambulisha zangu wadogo wote na baba wakubwa popote walipo. Naomba kuwatambulisha bibi na babu zangu wote popote walipo, watupungie mkono.
We
Naomba kuwatambulisha mama. Naomba pia kuwatambulisha wafanyakazi wenzangu ambao tuko nao mahali hapa usiku wa leo. Naomba popote walipo wasimame kusalimia.
wafanyakazi
Kisha wadogo zangu wote popote walipo wasimame kwa zangu wote ambao nilikuwa nao tangia niko mdogo na wengine tumejuana ukubwani, watusalimie popote walipo.
wadogo wote wote, safi safi safi,
Haya, watani sasa kama mpo salimie.
wachane. Asante. Wataja watokee, washike champagne, wafanye vitu vile ambavyo walifundishwa kule walikopelekwa. Maana naambiwa mmoja alifanya champagne wale sasa.
Mama Doa
Mama Doa na hela alikula
Mkaga.
Kaga. Tuone matumizi ya hela zetu sasa. Nilipelekwa training kwenda kujifunza jinsi ya kufungua. Ila nyie ni mbaya sana. Naomba Mama Doa kachukua kabisa champagne. Taratibu Za Uingereza, asante sana namna hiyo. Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Ni nani alcoholic kuonyesha kwamba hazina vilevi, ni an ideal drink for parties kama hizi na kwa watu ambao hawatumii vilevi kama sisi. Naomba zingine zifike kote kote kote, kila tunasimama pale ulipo, champagne ikija kwako, weka champagne kwenye meza ambayo watu wamesimama, wakikaa achana nao. Tunasimama tusimame? Haya, tunasimama pale tulipo, alafu shangwe namna hii. Nanyamba tupoi, Nanyamba tupo. We, tunasimama namna hii. Peleka champagne pale watu wamechangamka, waliolala waache walale. Naomba kesho turudie tena eh. Aje mbele ugonge naye cheers akiwakilisha watu wote hao except mtarajiwa. Kwanza hatuhitaji kumjua sisi wa nini unavyotuona tunajali kwanza. Kati hao wote hawa nani mmoja uje ugonge naye cheers hapo juu. Hata MC basi. Amesema bibi yake. Bibi pale ulipo simama juu. Simama juu. Yes. Sogea kule. Naomba maid moja. Kabidhi champagne. Mami. Asante DJ. Asante. Tusirushe. Asante, asante, asante. Asante DJ Kadogo. Hey, naomba sasa glass. Naomba glass yako mkabidhi bibi. Bibi pokea glass. Okay. Msindikizaji ni huyo eh? Okay. Basi akabidhiwe. Watu wanataka kuona, lakini pia tukio inabidi liwe recorded kwa uzuri kabisa. Bibi apendeza hajapendeza? Tunambariki hatumbariki? Bibi mbarikiwa sana. Basi nitaposema 1 2 3, bibi naomba ugusanishe glasi na mjukuu wako kipenzi. 1 2 3. Namna hiyo, makofi na vigelegele. Alafu bibi unakunywa. Unakunywa hiyo bibi. Unakunywa kwa uzuri. Makofi na vigelegele wakati bibi anakunywa. Wewe mara moja kwa mwaka sana hizi mambo. Haya, tupokee glasi ya bibi tumpelekee pale alipo. Wakati huo sasa nataka niwalete ndugu wageni wa chukua nafasi.
Jamani, na mjango haina kinywaji.
Ndugu wageni waalikwa, tutapita na sisi tutapita mbele. Tutapita mbele, tutatokea nyuma, tutachukua nafasi. Sasa wazazi, karibuni ndugu wageni waalikwa. Tusikilize muda, tuwahi, tusikilize muda.
Watakula keki taratibu kabisa. Kwa sauti ya chini, kwa sauti ya chini.
Kati ya juu mpaka chini. Sasa dondoka. Hapana, kata tu ya juu.
1, 2, 3, karibu kwa tukio la keki. Makofi na vigelegele wakati anakata keki, eh? Keki nzuri kabisa, na baadaye tutaambiwa ndio ile ile ambayo tumeiagiza kutoka Paris, Ufaransa. Nzuri kabisa. Na wakati huu utanichagulia mtu wako special wa kwenda kutumia. Nani katengeneza keki inaitwaje, tunaipataje siku nyingine?
Imetoka Ufaransa.
Keki imetoka Ufaransa. Mawasiliano tutapeana baadaye. Makofi na vigelegele kwake. Hatari sana. Na asante DJ wangu. Mtu mmoja wa kuitwa Karimu. Karimu, njoo kwa madawe. Umechagulia kati tu 300 400 kabisa hapa ukumbini. Umechaguliwa wewe. Kaka Karimu. Nani huyo? Asante. Asante DJ wangu, kamata hapo hapo. Naomba hatua mbili mbele. Malkia hatua mbili mbele. Natosha. Naomba kama last born. Makofi na vigelegele. Asante. Karimu na wewe utachukua keki. Chukua keki kaka. Makofi na vigelegele. Namna hiyo. Hata mkumbatiane jamani eh? Ah, bwana wewe. Asante. Tumrudishe kaka Karimu, tumrudishe kaka Karimu. Tumembariki, tujambariki. Tumembariki sana kaka Karimu, kachukua nafasi kwa uzuri kabisa, umewakilisha familia safi. Taratibu. Kamati ya chakula naomba tuwe tayari na mnijuze mapema kama chakula kitakuwa kipo tayari. Anafika kwa wazazi, anakabidhi chakula. Anakabidhi chakula keki. Wamepokea na anashikana mikono kwa shukrani. Shika mikono wazazi. Safi. Safi kabisa. Anashika mkono na wanashukuru wazazi wote kwa uzuri kabisa. Na yule ambaye ameandaliwa kwa nasaha basi awe tayari. Moja kwa moja kwenye stage kachukua nafasi.
Habarini za usiku. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi, ushirika na misionari. Basi niwaombe kwa upendo kabisa, kabla ya kusema lolote, naomba wote tusimame. Naomba wote tusimame
Naomba tusimame wote na tukae kimya.
kwa dakika moja.
Karibu.
Niliwasimamisha ili muungane na mimi kwa sababu aliyekistahili kusema nasaha leo hatuko naye, ametangulia, ameitwa mbele za haki. Ni baba yetu na babu yetu Mzee Justin Mnali Gervas Karimu. Mimi niliye mdogo mbele yenu, Basi nimeombwa niseme yale ambayo nimetumwa. Roho wa Mungu ataniongoza. Naomba niseme maneno machache sana sana kwa mwanetu, shangazi yetu, dada yetu Orester ambaye leo mwanangu Orester, Mungu ndiye kila kitu. Mungu ndiye kimbilio letu. Na hicho unachokiendea ambacho leo tunakusanyika kwa ajili ya kukuaga ni mpango wa Mungu mwenyewe. Wale wanaosoma Biblia siku moja moja, ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 10 na kuendelea, utaona imeongelewa habari za ndoa, habari za mahusiano Adamu na Hawa. Basi yote yawe mema kwako. Hii ndoa yako unayoelekea ni ya pekee. Hakutakuwa na ndoa kama hiyo tena. Hakutakuwa na ndoa inayofanana nayo. Ni ya pekee kwa sababu yule ambaye umekubaliana naye ni wewe uliona anafaa. Sisi umetuambia tu na sisi tumepokea. Na leo tumeamua kufanya sherehe kwa ajili ya yote hayo. Nikuombe unavyoenda, kuna wazee, kuna baba, kuna shangazi, kuna mawifi, basi hao wote ukawape heshima zao kama na kadiri ya ukubwa wao na hadhi yao katika familia walizotoka. Tania nayo inakutania. Ndoa ukipenda nayo inakupenda. Nikuombe kaipende ndoa yako. Kuna wakati mambo yanagoma, hayaendi. Yule ambaye ulikuwa unamuona mzuri anabadilika na kuwa. Muombe Mungu, piga ishara ya msalaba kadiri ya imani yako, atabadilika, atakuwa mzuri tena. Upendo. Kuna mawifi wazuri na wabaya, basi wote waweke kwenye kundi moja, wawe wazuri. Wanachokifanya kibaya kwako wewe majibu vizuri. Ukifanya hivyo, fanya hayo, yule ambaye hata alikuwa hana nia nzuri kwako atabadilika. Kwa nini siku zote ananifanyia mema na mazuri? Atakuwa mtu mzuri mbele yako. Leo sio siku ya kusema maneno mengi kwa bibi harusi mtarajiwa au muagwa. Ni siku ya kumtakia heri, baraka na mafanikio kwenye ndoa yake. Niombe sisi wote waalikwa tuungane naye. Tuungane naye kwa namna moja au mbili au tatu, lakini kubwa ni kuiombea hii ndoa inayokuja. Anze kwa amani na upendo kama alivyotamani. Inawezekana isiwe kazi rahisi, lakini maneno ya Mungu namna hii inafaa pia hata wewe uliokuwa kwenye ukumbi huu kuangalia kweli ndoa yako ikoje. Inafaa tuwakumbushana na Mungu kweli anataka tukumbushane kwenye maisha yetu ya hapa duniani na maisha ya ndoa kwa ujumla. Basi mwanangu mpendwa, haya ndio maneno niliyoagizwa, niliyotumwa na wale ambao wakubwa kwangu. Mimi ni mdogo tu, niyaseme kwako, lakini Jakaya Kikwete, rais mstaafu.
Asante sana, naomba usiondoke. Yaani nilimwambia atumie, usiondoke, baki hapo hapo. Niwaibie siri. Nilimwambia atumie dakika 2 na sekunde 23.9 kipeo cha tatu. Kapita mle mle maana. Haya basi tumchukue mtu wetu huyu hapa tukamkabidhi kwenye sehemu yake ya kupumzika.
Tuje tucheze naye pamoja, tumruhusu akae.
Sio kujaza kreti tatu.
Naomba uniletee taa.
Kuna kreti 30 zile. Sasa kreti tatu
Nakusanya mpaka wengine wananisaidia, siwezi kuzunguka peke yangu, ndio maana wengine wananisaidia pale chini pale pana kreti.
No, hii sio kusaidia.
Mama moja mchangamfu sana, mimi namwita dada, dada wa kweli kabisa, anampa haki ya mtu.
Mnali hiyo sio mipango hiyo. Hiyo sio mipango mnali.
Tunakabidhi zawadi. Yes, kama kuna wengine wako na zawadi kabla ya kuita jumuiya, naomba niite jumuiya ya Mtakatifu.
Oh, DJ wewe. We DJ wewe.
Asante DJ. Naomba tukae nyuma tupate picha pamoja.
Haki.
Naomba tukabidhi zawadi. Tukabidhi zawadi, tukabidhi Alaikum.
Tumsifu Yesu Kristo. Mamlaka nilionayo kama mzazi na uchumi ulivyoyumba kama mchumi, na namzawadia mwanangu ploti mbili za viwanja vya kujenga residential and commercial zenye square meter 1500 kwa kila kimoja. Na bahati nzuri ni jirani na Connection, kwa hiyo yeye ataamua yeye atafanya nini. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana.
Asante.
Tony, Tony, Tony.
Pata picha pamoja, picha pamoja. Wakati huo bibi na babu haraka haraka. Hao hapa combination ya bibi na babu, shangazi na mjomba. We. Bibi na babu, bibi na babu, shangazi na mjomba. Changamka, changamka, changamka. Mashangazi wote na wahitaji mbele, mashangazi wote, mashangazi wote na wajomba wote wanakabidhi zawadi. Mashangazi wote na wahitaji mbele, wajomba wote na wahitaji mbele. Wakati wote na bibi na babu hapa, zawadi zinaendelea kutoka hapo. Ni combination ya babu, bibi, wajomba na shangazi wote kwa pamoja. Tunawapenda sana. Asante, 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 asante. Zawadi kutoka kwa bibi, zawadi kutoka kwa bibi anakabidhi kamba, na kuna maneno ya kuongelea hapa. Karibu mama.
Bibi yake, bibi harusi anawakabidhi kamba, kwa maana anamkabidhi ng'ombe jike mjukuu wake. Kwa hiyo amempa kamba kafunge ng'ombe.
Makofi na vigelegele. Naam. Wakati ule zawadi nyingine nayo inasemaje?
Na shangazi yake ametoa mkeka. Mkeka una maandishi umeandikwa, ndoa ni mpango wa Mungu, umeandikwa kwenye huu mkeka.
Unasemaje? Ndoa ni mpango wa Mungu.
Lakini nikaona haitoshi, huyu mtoto nimeanza naye mwanzo mwisho hadi alipofikia. Baba mtu aliposema nimenunua viwanja, nikasema mimi basi nitapeleka tofali kwenye hivyo viwanja. Kwa hiyo mwanangu, nakukabidhi tofali 1000 zipo kwenye uwanja wako. Asante.
Hatari sana. Namna hiyo inapendeza. Wapeleke nini? Wapeleke, wapeleke nafasi. Tunajiandaa wakaka na wadada. Hapo hapo. Baba wadogo wako ndani hapo. Baba wadogo, dada na kaka. Karimu na wenzio tuone. Karimu na wenzio tuone.
Naomba niwalete marafiki. Marafiki kabla ya kuwaleta wafanyakazi wenzake, naomba wakati huu niwalete marafiki. Mashemeji na mawifi, kama kweli mpo mtapeleka zawadi nyumbani. Asanteni. Naomba niwalete marafiki. Wakati wanajiandaa majirani eh? Wafanyakazi wenzake. We. Kamata kidogo, kamata kidogo, kamata kidogo. Najua kuna neno. DJ, kamata, kamata, kamata. Kamata, kamata. Kuna neno hapa. Ai, wewe mwenyewe na wafukuze wenzio nakupa maiki.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa niaba ya wanabububu kutoka Zanzibar, salamu zetu kutoka kule, tunamtakia kila la heri bibi harusi mtarajiwa.
Yes, yes.
Hatuna shaka naye kwa sababu kule tumemlea vizuri, tunatarajia makubwa kutoka kwake.
Yaani hapo nusu uanguke.
Tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kufanikisha lile ambalo tunalitarajia.
Wewe.
Ni hayo tu, tunashukuru.
Shukrani sana. Kuishi na watu kunalipa. Hao ni wafanyakazi wenzake, wamepanda ndege wakashuka, wakapanda tena wakashuka, wakapanda meli, afu hapa wakaamua kuja kwa John. Wana balaa. Naomba tupate picha pamoja. Tupate picha pamoja baada ya kukabidhi. Yes. Makesi haya hapa chini. Yes. Nimlete Mr. Nicholas na Mama Sankala. Mr. Nicholas na Mama Sankala, familia kubwa sana hizi. Zije kutoa zawadi zao kwa pamoja. Mama Sankala na Mr. Nicholas.
Yako the food tender mwenyewe. Wakiwa wanapendeza vizuri kabisa na zawadi yao nono. Safi. Wanarudi kuchukua nafasi. Wanakamati tujiandae. Anasema nakupenda sana. Asante. Kamata, kamata, kamata. Bwana kamati hoi hai. I can see. Kuamini kutambulisha timu yako, utambulishe timu yako kwa makundi. Tambulisha kamati yako kwa makundi. Kamati ya chakula, kamati ya vinywaji, ulinzi na kadhalika. Ukimaliza kutambulisha, mtujuze zawadi yetu ni ipi. Baada ya hapo, na nyinyi mtaondoka na keki ya kwenu. Yes. Baada ya hapo tuendelee na mambo mengine.
Safi!
Safi sana sana sana.
Imependeza haijapendeza?
Imependeza
Awali ya yote mimi ni washukuru ninyi nyote ambao mmetoa muda wenu kuja kushiriki kwenye sherehe ya mwanetu Orester Mnaly. Sasa nafikiri nitumie muda huu kutambulisha kamati ambayo imetufikisha hapa tulipo. Nitatambulisha kamati yangu kwa makundi. Kamati ya chakula, tunyoshe mikono juu tuwapungie watu.
Yes, yes, kamati ya chakula, watu muhimu. Asante.
Tuwapungie watu mikono.
Kamati ya vinywaji. Yes, yes.
Kamati ya mapambo
Kamati ya mapambo, mtishe sana. Ya kweli mnatupamba.
na kamati ya usafiri
Watu
na kamati ya mwisho ni kamati ya ulinzi na usalama.
ulinzi na usalama. Wow. Mtishe sana.
Nimekumbushwa kuna kamati moja nimesahau, kamati ya burudani, muziki.
Kamati ya muziki, bila hao hata maiki isingekuwepo hapa.
Ninaomba nitaje zawadi ambayo kamati imeandaa. Kamati imetoa pesa taslimu shilingi milioni 1 kwa bibi harusi mtarajiwa. Hii ni cheki iko tayari, na baada ya kumaliza hapa ataenda kuchomoa hela kwa sababu tayari imeshadikiwa. Naomba nikabidhi.
Nani hapo? Sogea pale. Mnakabidhiana hela pia. Sogea pale, onesha watu tuone. Mnakabidhiana vizuri. Mambo ya pesa.
Zote mbili, zote mbili. Zote mbili. Hii 500,000, hii 500,000. Milioni 1.
DJ yuko kimya sana ndio maana unasema.
Bado picha.
Kamati ya mapambo. Upande wa keki. Upande wa keki fasta fasta. Nakuomba hapa. Hapo mbele kisha muondoke nayo. Tukachukua nafasi. Tukachukua nafasi wanakamati. Wanakamati tukachukua nafasi. Wanakamati tukachukua nafasi, asante sana. Tunawapenda sana.
Kwa sababu ni rafiki yangu, naamini atakuwa anajua ni vitu gani huwa anavipenda sana. Kwa hiyo atajua yeye anampa nini ambacho kina thamani ya hiyo 300,000. Lakini naomba pia asimame ili awasalimie familia na ndugu zangu ambao
Rafiki pale uliposimama tupungie mkono. Tunajua uko mbali sana. Yuko wapi? Ah, huyu. Okay. Wow. Tulioko single tujuane jamani. Nawasalimia tu wana mwenzangu.
Habari zenu.
Wow.
Mimi mwakilishi wa marafiki wa Dr. Orester. Tumeshindwa kununua zawadi, hatujui atapendelea kitu gani na hatujapenda vitu vijirudie rudie. Kwa hiyo tumempa uhuru wa kuchagua zawadi yoyote yenye thamani ya shilingi 300,000. Kwa hiyo chochote ambacho atakitaka chenye thamani 300,000 sisi tutakideliver. Asanteni.
Makofi na vigelegele. Mama Sangala, umesikia watu wanavyoongea hivyo? DJ kamata kwanza. Mama Sangala, umesikia watu wanavyoongea kwenye mic hivyo? So una nani afu mtani wewe? Yaani cha kwako alafu haukijui. Kuna wazazi watarudi mikono mitupu hapa leo, wamekosa mkwe. Ngoja nitafute magentleman. Makofi na vigelegele kwa ajili ya kumtafuta mwenza. Mimi sitaki masiala. Siku nyingine msiniite, naharibu sherehe namna hii. Hapa. Siku nyingine mkome kuniita. Mimi naharibu sherehe hapa. Naharibu sherehe na ulizago kulala. Sina mpango. Hapana, atakujulia mapema. Okay. Naomba tunyoshe mikono mbele. Mikono mbele namna hiyo. Yes. Naomba Mei umsindikize. Hutakiwi kuongea chochote. Sindikize akamtafute kipenzi chake. DJ.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya tukio eh? Taratibu. Mikono imeanzia hapa. Mengi. Mikono imeanzia hapa.
Nenda mbele, nenda mbele, nenda mbele. Uko vipi? Makofi na vigelegele. Asanteni majeshi. Naomba mfungue, naomba mfungue kitambaa. Mfungue kitambaa. Fasta fasta. Makofi na vigelegele havitoshi eh? Mtambulishe. Ushalogwa tayari wewe. Nani tena? Unachukia bana? Kwa hiyo DJ kamata, DJ kamata, DJ kamata, DJ kamata. DJ kamata. Wewe kaka tafadhali kujua, lakini pia nitakuwa na maswali 6 kwa kila mmoja na mnatakiwa myajibu. Sitaki masiala kwenye hili eh. Mmenikamata sehemu ya kwanza, nitaka kuharibu, imeshindikana, mnakuja kuharibu upande wa pili. Naomba utambulisho uendelee.
Naomba kutumia nafasi hii kumtambulisha kwenu Mr. Jonathan Robert Herbert ambaye ni mume wangu mtarajiwa nimesimama naye hapa mbele.
Makofi na vigelegele jamani.
Ni Msambaa kwa kabila na kwao ni Tanga.
Tanga.
Nadhani hayo yanatosha.
Umemaliza. Umetaja ofisi na kila kitu, nimesikia kabila. Jina ni nani?
Jonathan,
Jonathan, Mr. Jonathan. Kwa siku za mbele tu hapo, Mungu akipenda, kama ambavyo watu wametakia, basi ataenda kuwa ndio Mr. kichwa cha familia kwenye familia mpya. Makofi na vigelegele kwa ajili ya familia tarajiwa. Swali langu. Alafu Tandahimba si wanaume wa Tandahimba si tupo na Nanyamba pia tupo, si ndio? Tandahimba kuna miamba Nanyamba kuna miamba, eh? Kwa nini yeye?
utu na utulivu.
Kwa nini?
Utu na utulivu.
Amesema utu na utulivu. DJ DJ DJ. Utu na utulivu. Utu na utulivu ya Alikiba tafadhali. DJ. Ngoja niwaachie uwanja kwa ajili yao. Wakati huo kamati ya chakula, wakati huo kamati ya chakula iwe tayari. Wewe DJ kamata hapo, DJ kamata. Wewe ndio mwenye mamlaka haya, Mr. Jonathan. Karibu.
Asante. Habari za usiku mabibi na mabwana. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kama alivyosema Dr. Orester ambaye ni mchumba wangu lakini pia mke wangu mtarajiwa. Kwa majina naitwa John Robert Hami. Ni mlelewa wa kusini kwa maana ya Tandahimba. Nimesoma huku. Kwa nafasi adhimu ambayo MC amenikabidhi ya kuitambulisha familia yangu, naomba niwatambulishe wawakilishi wa wazazi wangu, nikitambua ya kwamba
Aweze kuwasalimia na kupunga mikono.
Yes.
Asante.
Asante, nashukuru. Naweza pia kumtambulisha dada yangu mkubwa ambaye ni Head Solomon Kuyonga, naomba asimame aweze kusalimia.
Amen. Dada kipenzi, safi kabisa.
Ya nimtambulishe kwenu pia dada yangu Rehema Solomon Kuyonga ili aweze kuwasalimia.
Dada kipenzi, safi.
Asante sana. Lakini pia ninaye mama yangu mdogo, mama yangu Zoena na mume wake, naomba aweze kusimama aweze kuwasalimia.
Familia
Nashukuru kabisa. Lakini pia kwenye upande wa familia, kwa sababu mimi pia ni kama alivyosema ni mlelewa wa huku, nina wazee wangu ambao pia walinilea kwa kipindi hicho ambacho niliishi huku kwa muda mrefu. Lakini pia naomba nimtambulishe kwenu kwanza mzee Majogo, nadhani mnamfahamu kabisa.
Majongo, asante.
Nashukuru sana, asante. Pia watambulishe wazazi wangu wengine ambaye ni Mr. Kavende pamoja na mke wake, na hawa sio tu wazazi wangu, lakini kulingana na urefu wa kutoka Tanga mpaka hapa Mr. Robert hakuweza kufika, akatoa hizo baraka kwa Mr. Kavende aweze kunileta kwenye familia ya Mr. Mnaly. Kwa huku kwetu tunasema kutoa posa. Karibu mzee uweze kusalimia pamoja na mama.
Asante.
Asante kabisa, nashukuru. Nadhani kwa upande wa wazazi hilo limekamilika. Ya, nashukuru sana.
Tuke kwenye meza zetu, tukae hapo hapo. Kamati ya chakula ipo na buffet zipo za kutosha. Mwenyekiti wa kamati ya chakula na kuhitaji mbele. Kabla sijaruhusu watarajiwa kwenda kuchukua chakula kwa pamoja, mwenyekiti kamati ya chakula, maana mwanzo nimeambiwa kwamba watu hawatakiwi kuinuka kufuata chakula, watapelekewa. Je, msimamo umebakia hivyo?
Utaratibu wa ugawaji wa chakula utakuwa kama ifuatavyo. Wataanza wapendanao wetu. Baada ya wapendanao wetu watafuata wazazi wa pande zote mbili kwa pamoja. Baada ya hapo, wengine wote mtatakiwa mbaki hapo hapo kama ulivyo. Sisi wanakamati tumejipanga vizuri, tutawapitia hapo mlipo, mtapata chakula wote. Kwa hiyo utulivu tunauhitaji sana kipindi ambacho wazazi na wapendanao wetu wanaenda kupata chakula. Sisi wengine wanakamati, ndio maana tuliitana pale, tumepeana mikakati ya kuhakikisha nyinyi wote mtapata chakula kwa utaratibu ambao hao wanakamati watapita humo watawaelekeza. Hakuna utaratibu wa wote kusimama kwa wakati mmoja kwenda kupata chakula, hicho kitu hakipo. Kwa hiyo baki hapo, endelea kupiga vitu, then utaratibu wa chakula mwanakamati atapita hapo atakuelekeza. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Shukrani sana. Shukrani sana. DJ wangu, naomba taratibu unipeleke tarajiwa na bwana harusi tarajiwa, tutafuata nyuma kwa ajili ya kwenda kuchukua chakula. Wazazi, naomba simama. Wazazi, naomba tuwachukue wazazi wenzetu pia.
Tunatumia basi.
Ah, pilipili hapana.
Nataka pilipili, hii pilipili. Weke pilipili na mau. Sasa ungeanzia pale pale ulipokaa pale.
Pilipili eh?
Sogeza kidogo. Weke pilipili au
Niwekee kijiti hapa.
Au tumii.
Niwekee kidogo.
Babu, nimekupa maji.
Sijala keki bado. Chukue kipande chako.
Hatuhusiki nazo hizi sisi. Unatumia pilipili?
Ndio, si nimelewa. Mlevi anapenda pilipili, naomba na toothbrush. Naomba na stick. Umeniwekea mkononi.
Ah, samahani. Pilipili basi tuweke.
Pilipili weka kidogo.
Sogeza kidogo.
Maji mbili.
Keki hizo mnazo. Pilipili bibi.
Nipe tishu. Nipe tishu mimi.
Ah. Chukua maji.
Tajiri huyu.
Chumvi hapa.
Customer care. Customer care ya hali ya juu. Tajiri customer care tajiri.
Natumia pilipili?
Eh, kwa sana. Ingine nini? Basi.
Eh, basi.
Asante. Hapo imeisha. Asante baba.
Uweke pilipili. Pilipili.
129.
129 Andembwise.
129.
Andembwise.
Mambo kipala hapa na nini mambo kibwege hapa.
Wewe kadi yangu namba 100 hiyo.
Kweli ushawaka na hapa.
Wewe 100 100 namba na 100. Kwani hapo ile kadi yangu. 100.
Acha ufike basi.
100.
Kama sio
Wewe Jaki. Mimi 100. Jaki.
Sasa sitamaliza meza nzima nipeleke kule zingine.
Asante. Basi kabla tujahitimisha, marafiki, majirani, vipenzi vya karibu na watani wote, kama kuna mtu yuko na zawadi na kweli dhamira ipo ni kutoa, basi naomba nikaribishe kabla ya kumshusha biharusi mtarajiwa kuja kutoa neno la shukrani. Kama wapo basi naomba waje, tumewaheshimu, tunatumia muda kwa
Kuja kucheza wote.
Tunakuja kucheza wote kwaito kwa pamoja. Tunaruka na kwaito kwa pamoja. Moja. Tatu, twende. Tena.
Huu.
Nzuri.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wote ambao mmejumuika pamoja na sisi usiku wa leo. Sisi, mimi binafsi, lakini pia kwa niaba ya familia yangu, hatuna cha kusema zaidi ya asante. Mungu awabariki sana kwa umoja wenu na kwa kujitoa kwenu kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia yangu pia. Naomba pia niwatakie usiku mwema. Asante.
Asante na kwako pia na familia. Congratulations ya hapa. Tuweze kumtoa mtarajiwa. Yes, wanakamati tutamsindikiza. Wanakamati popote mlipo tunamsindikiza mtarajiwa. Wakati huo wazazi tutafuata nyuma na sisi tukapumzike.
Haiko sawa hiyo. Twende twende.
Sio mikono mfukoni baba.
Kuwe wakuwe. Inawezekana kufanya hivi. Sawa? Ila kamati ya ulinzi na usalama inafanya kazi yake. Eh bwana blaza. Mlango upi?